Bana, maski ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz zimeweza kuzua utata huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Naam.
Inatokana na baada ya Diamond Platnumz kuweza kuvaa maski kwenye siku ya kuzaliwa ya kaka yake, sio Romy Jones.
Yeah, Romy Jones.
Sasa bana, kwenye mitandao huko, msogee kwenye maiki, kwenye mitandao huko watu wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali kwa sababu ilionekana design kama Harmonize ndio mwalimu. Unajua kuna nyimbo ambayo anaitoa anasema yeye ni teacher.
Ndio.
Yeah, sasa kumekuwa kuna hizo story.
Ya, yani kwanza inaonekana kwamba Harmonize yeye kwa jinsi ambavyo, kwa sababu unajua kilichotokea ni kwamba yeye ame assume, yani amefanya kama vile yeye ni mwalimu wa Diamond Platnumz.
Wakati ametoka kwa Diamond Platnumz.
Yani yeah, amefanya hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho amekifanya mwanzo. Unajua ile mask ile ambayo imetrend sana siku ya juzi mitandaoni, au sio? Alikuwa amevaa Diamond Platnumz, alikuwa amevaa kina Romy Jones, yani ile timu walikuwa wamevaa ehe.
Yeah, Jux pia.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba kumbe hiki kitu walichokifanya kwa wao wanaona ni ubunifu.
Lakini kwa Harmonize.
Kumbe wakasema hii hapa bwana alishafanyaga, wanamuiga.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Harmonize aliweza kufanya hiyo ya maski kwenye nyimbo yake ya Sandakalawe.
Ndio.
Lakini pia nimejaribu kutafuta ukweli nani haswa hapa ni fundi, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya peji za udaku zinachukua mavazi ya Harmonize alafu zeni wanamweka Diamond Platnumz, wanasema hapa aliwahi kuvaa hivi Harmonize.
Ndio.
Sasa Diamond Platnumz ni kama karudia kaiga.
Ndio. Kama kaiga.
Sasa nimejaribu pia kupitia kwenye peji mbalimbali za udaku, nikapita kwenye peji ya Diamond Tweet nikakuta wameposti kwenye nyimbo ya Kanyaga Kanyaga, Diamond Platnumz pia naye aliwahi kuvaa maski, au si kipindi hicho?
Ehe. Ndio. Ndio. Kipindi hicho.
Umeona bana, nikasema wadaku sio watu wazuri, wametunza data.
Sasa yani watu wametunza.
Sasa bado Harmonize kalivalia njuga bana ile kwenye ukurasa wake wa Instagram akaposti kavaa maski tena, ila picha fulani hivi na blur haionyeshi vizuri, ila kavaa maski nyekundu.
Ndio.
Nafikiri hii inaweza ikawa ni kwenye nyimbo yake mpya. Then akawa amewaandikia mashabiki zake, anawaambia kwamba mnaweza mkaniita kwa jina langu. Bwana wewe, umeona? Kwa sasa kinacho trend sana ni kuhusiana na nani ni mwalimu.
Kwa sababu unajua kwenye peji ya Instagram ya Konde Gang wao waliposti kabisa, yani ni official ukurasa wa Instagram wa kwao wenyewe, au sio? Kwa hiyo baada ya kuposti wakasema kwamba mwanzilishi wa vitu ambavyo kama wanaviiga watu, au sio? Unaweza ukaangalia kabisa kwenye post yao pale.
Wao walisema kwamba mwanzilishi ni Harmonize.
Mwanzilishi ni yani mwanzilishi ambaye ni kama vile anakuwa anaigwa na watu wengine, unaona?
Okay.
Yani lengo lao hasa ilikuwa ni kuonyesha kwamba alichokifanya Diamond Platnumz, Romy Jones pamoja na kina Jux, alichokifanya ni kitu ambacho kilishafanyika.
Jux pia. Okay.
Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba hiki kitu bwana aliyeanzisha ni Harmonize mwenyewe.
Okay.
Unaweza ukawasomea jinsi ambavyo
Waliposti tu picha ya Harmonize akiwa amevaa maski, alafu then wakasema kwamba teacher role model wa wengi.
ndio wakamuita yeah. Call him teacher, yani muite mwalimu role model wa wengi. Yani mtu ambaye wengi wanamuiga. Hapo unaweza ukaelewa wengi ni kina nani.
Kina Diamond.
Diamond, kina Jux, kina Romy Jones. Yani ile timu yote ni kama vile yani kwamba wamemuiga.
Wote wanamuiga Harmonize.
Alishafanya hicho kitu nyuma, ndo tafsiri yake.
Okay, fine. Okay, wewe unasemaje? Maoni yako ni nini sasa?
Unajua haya mambo bwana, wakati mwingine pia huaga anayeanzisha hiki kitu huaga ni wale mamodo wale wanaowavalisha.
Mamodo wapi? Wanaowavalisha. Kwa hiyo hapa tumtafute modo ambaye alimvalisha Harmonize.
Alimvalisha Harmonize, alimvalisha Diamond, aliye design kwa bwana Diamond kwenye hili swala hili la kina Romy Jones bwana, kwenye swala hili vaa hiki.
Lakini au Harmonize vaa hivi. Okay. Vaa.
Sasa anamwambiaje hivyo wakati
Sasa mpaka unakubali inamaanisha kwamba wewe pia umepitisha.
umepitisha, lakini ni changamoto ni kwamba wao wanakuwa hawana kumbukumbu labda wakati mwingine, au wataona bwana twende nayo hivyo hivyo.
Sasa baada ya haya yote kumbukumbu sasa zinatokea. Kumbukumbu zinaanza kurudiwa.
Picha, watu wanatoa picha.
Watu wanatoa picha, wanatoa vitu kama hivyo na vimekuwa sasa ni vitu ambavyo vinazungumziwa sana. Of course kwa sasa tunaona wasanii hawa wamekuwa wakizungumzwa sana.
Ndio.
Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, au sio?
Naam, naam.
Lakini pia ukijaribu kufuatilia vizuri ni kama wanaigana hivi.
Yeah, ndio.
Nikukumbushe kidogo.
Diamond Platnumz aliweza kutoa kionjo cha amapiano nyingine.
Ndio.
Umenielewa? Ikiwa kinasikika tu fresh. Harmonize pia naye akadondosha kionjo chake kingine.
Ndio.
Umenielewa? Na hili swala limekuwa hivyo kwa sababu nimejaribu kufuatilia hata sakata la album. Ni kama wanaviziana hivi.
Ndio.
Huyu anataka kutoa album lakini anamvizia mwenzake atafanya kitu gani kabla ya kutoa album.
Ndio.
Ushanielewa?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akifanya kitu kwa kumsikilizia mwenzake. Unahisi inakuwa nzuri kwenye upande wao?
Wakati mwingine pia unajua mfano effect yake, yani hii hapa kwanza inatokana na kupimana nguvu. Wengine wanasema kwamba labda Harmonize hii hapa kujipambanisha na Diamond ndio kunampandisha juu kwenye ranki ya wasanii ambao ni wakubwa.
Okay. Kwa hiyo aendelee kufanya hivyo.
Aendelee kufanya hivyo, yani hiyo kumpambanisha ndio inamnyanyua, lakini Diamond inamshusha.
Ashikilie hapo hapo.
Yani kama Diamond alikuwa yuko mbali sana, ili arudi chini, ndio hiyo wanamchukua mtu.
Okay. Hapo nimepata point fulani hivi na inabidi niishi nayo hii.
Ndio.
Kumpambanisha Harmonize na Diamond Platnumz inampandisha Harmonize lakini inamshusha Diamond Platnumz.
Ndio. Inamshusha Diamond. Yani kwa sababu Diamond, unajua wanaposema Diamond labda ni msanii mkubwa, wanacholinganisha sana unakuta ni kama ile kufanya collab na wasanii ambao ni wakubwa zaidi.
Wakubwa. Okay.
Kwa kutokiangalia idadi ya nyimbo ambazo amezifanya Diamond na wasanii wa nje ni kubwa.
Harmonize, yeah, sure, na wasanii wa nje, yeah.
Unaona ni na Harmonize of course ndo ameanza kwa sababu unajua ametoka. Kwa hiyo tuseme kama game yake ndo upya imeanza.
Imeanza.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Okay.
Unaweza ukawaambia pia kitu ambacho Harmonize leo ameweza kufanya kwenye mtandao wake wa Instagram.
Kupitia kurasa wake wa Instagram, kwanza Insta story pia aliweza kuposti moja kati ya remix ya mapiano nyingine tena ambayo anakuja kuachia, lakini pia akasema kwamba ni 2 on one night, yani ataachia video mbili, nyimbo mbili, sasa hatujui kwa usiku mmoja.
Yes. Ndio. Nyingine. Kwa usiku mmoja.
Hatujajua kama itakuwa ni video au ni audio peke yake. Kwa hiyo ataachia kwa siku moja video mbili, yani nyimbo mbili.
Lakini amapiano zake waga zimenyooka.
Sana anapatia, na ndio maana anajiita teacher.
Kuna kipande ambacho alikiposti juzi, alikiposti
Juzi kati, yeah, sure. Yeah, kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story nafikiri.
ndio, ya. Yaani ni ukisikiliza unaona kabisa vibe la wasanii, la mashabiki wa Harmonize, jinsi ambavyo wanaifurahia.
Mashabiki itakuwaje? Pia nimeona pia kuna baadhi hata madansa na nini washaanza kucheza.
Yeah.
Of course anafanya vizuri, ndio maana umesema kwamba kumshindanisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz inamshusha Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah, lakini inampandisha sana Harmonize.
Inampandisha sana Harmonize. Tufanyeje sasa? Tuachane na huo ushindani au kwa sababu tunataka wasanii wetu wote waende?
Yeah, yani hapo sasa wenyewe ndo wataamua, kwa sababu yani inabidi ili Diamond aende mbali, inabidi yeye azidi kwenda mbali zaidi. Yani wakati wao wanamshindanisha huku, yeye atafute makolabo mengine na kina Justin Bieber huko, na kina Snoop Dogg huko, apige, yani sio kupiga nao picha, apige ngoma kolabo nini.
Au sio? Apia. Apige ngoma mako. Sasa kwa zinampeleka mbali.
Yani hizo ndo zinampeleka mbali. Hata kama watamrudisha watamwambia, amepiga na Snoop Dogg.
Okay.
Anatafuta makolabo mengine makubwa huko.
Makolabo mengi makubwa. Amtafuta hata Justin Bieber.
Ile nyimbo yake na Rihanna imeshatoka. Yani ndo vitu kama hivyo vitamfanya apae.
Ambavyo vitamfanya aendelee kubaki apae zaidi.
Sasa Harmonize hapo ndo atakuwa na mtihani, kwa sababu wengine wanamlinganisha, alafu unakuta ukiambiwa ameshapiga na Rihanna tayari imeshatoka.
Wewe hujafanya tena Rihanna, hata na Wizkid bado.
Wewe bado wewe utakuwa na Burna Boy. Na Burna Boy ile iko na Burna Boy ile. Wewe bado uko Afrika, mwenzako kashapiga za mbele.
Yeah, uko Afrika, yuko mbele. So ushauri ndo kama huo, Diamond Platnumz aende mbele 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 zaidi ili aweze kuacha kushindanishwa na Harmonize, au sio?
Yeah. Yeah. Of course, yeah.
Yeah, mimi nafikiri tuishie hapa.
Yeah, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kama tumekuuzi au kama unaona hii hapa imekukera, unaweza ukasema kwenye comment hapo chini, au sio?
Imekukwaza kile ukasema pia, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, au sio?
Yeah. Of course.